Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tangia juzi sikuwa ni mwenye kuposti darsa kwa sababu bizi zilikuwa nyingi na mambo yalikuwa mengi, lakini tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie atie baraka katika hizi kazi zetu, kwa sababu pirika zilikuwa nyingi, ndio maana nikawa kimya siku mbili sikuposti kitu. Sasa kwa wale watu ambao wanafuatilia vipindi hivi, basi wasiache kufuatilia kwa sababu kuna mengi ambayo nimeandaa nitayaleta mbele yenu na mtayaona inshallah. Tutakuwa tunatoa darsa za mashekhe mbalimbali, sawa. Muda si mrefu katika siku mbili hizi tutakuwa tunatoa darsa za mashekhe mbalimbali, tutakuwa tunatoa mawaidha, mtaona darsa mbalimbali msikitini na mtaona habari mbalimbali ambazo zipo katika jamii. Kwa napenda kuwapa taarifa njema watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi, basi hakikisha kwamba usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata darsa hizi. Kwa inshallah leo katika mwendelezo wetu wa kitabu chetu hichi kinaitwa La Yaruddul Qadari Illa Duau, La Yaruddul Qadari Illa Duau. Kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 37. Kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 37. Hapa kuna dua. Dua hii ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujibu dua zako zote, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujibu maombi yako yote, basi isome dua hii mara moja tu, kisha peleka shida zako, kisha omba dua zako, kisha omba shida zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ikiwa unahitaji Allah akukubalie dua zako zote ambazo unaziomba mara moja, basi lazima ujipendekeze kwa Allah. Sasa na ili ujipendekeze kwa Allah, basi ni lazima usome dua hii mara moja tu, wakati wowote, hakuna muda maalum. Kwa dua zako ili Allah azikubali, soma dua hii. Ukurasa nambari 37 inasema: Allahumma ya man ala al-arshi istawa, ya man khalaqa fasawwa wa qaddara fahada, ya man a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ya man adhaka wa abka wa amata wa ahya, ya man as'ada wa ashqa wa awjada wa abla, ya man rafa'a wa khafadha wa a'azza wa azala wa adhalla, ya man a'ta wa mana'a wa rafa'a wa wada'a, ya man shaqqaqa al-bihar wa ajra al-anhar, ya man kawwara an-nahara 'ala al-layli wal-laylu 'ala an-nahar, ya man hada min ad-dalalah wa anqadha min al-jahala, ya man anara al-absar wa ahya al-dhamaira wal-afkar. Narudia tena: Allahumma ya man 'ala al-'arshi istawa, ya man khalaqa fasawwa wa qaddara fahada, ya man a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada, ya man adhaka wa abka wa amata wa ahya, ya man as'ada wa ashqa wa awjada wa abla, ya man rafa'a wa khafadha wa a'azza wa adhalla, ya man a'ta wa mana'a wa rafa'a wa wada'a, ya man shaqqaqa al-bihar wa ajra al-anhar, ya man kawwara an-nahara 'ala al-layl wal-layla 'ala an-nahar, ya man hada min ad-dalala wa anqadha min jahala, ya man anhara al-absar wa ahya al-dhamaira wal-afkar. Inshallah dua hii isome mara moja tu wakati wowote. Ukimaliza kusoma dua hii mara moja wakati wote, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie shida zako, akutatulie mambo yako, na Allah akukidhie shida zako. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.